Ponya wagonjwa na kuwapa mahitaji yao wenye shida mbalimbali za kikazi, kifamilia, kibiashara, kimasomo na kadhalika kwa miujiza mikubwa baada ya kufanyiwa maombezi na askofu mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakaria Kakobe. Wakati wa matendo ya ajabu, kwaya ya Neno la Uzima huimba nyimbo zenye ujumbe mzuri unaowaongezea watu imani kama huu ufuatao.
Alipowaona Petro na Yohana, alitaraji kupata kitu kwao. Ni lazima na wewe utarajie muujiza wako siku ya leo. Na Petro kaomba kwa jina la Yesu, akamshika mkono wa kuume, kaondoka upesi akasimama, bila kusita, muujiza tayari. Imani pasipo matendo imekufa. Baada ya maombi ni lazima utende jambo lile ambalo ulikuwa huliwezi. Usisite site, tayari umefunguka. Baada ya maombi achia magongo, anza kutembea na wengine wote kwa udhaifu wote, japo huoni kwa macho. Usisite site, tayari umefunguka. Imani pasipo matendo imekufa. Baada ya maombi ni lazima utende jambo lile ambalo ulikuwa huliwezi. Usisite site, tayari umefunguka. Baada ya maombi achia magongo, anza kutembea na wengine wote kwa udhaifu wote, japo huoni kwa macho. Usisite site, tayari ume
Wanaohudhuria wakati wa matendo ya ajabu, wakubwa kwa wadogo, wengi wao huja na huzuni, lakini baada ya ibada huondoka wakiwa wamejaa furaha. Kwa sababu hii, maelfu ya watu humiminika katika kanisa hili kila Jumapili. Katika kaseti hii utasikia ibada mojawapo ya wakati wa matendo ya ajabu, shuhuda za ajabu, ujumbe wa neno la Mungu na maombezi kutoka kwa Askofu Zakaria Kakobe. Hakika utainuliwa kiroho na kimwili. Fungua moyo wako sasa kupokea baraka za Mungu. Mungu akubariki unaposikiliza.
Hapa tena yuko Pendo Samuel. Pendo naye ana ushuhuda wa ajabu sana. Pendo, Bwana Yesu amekutoa katika mazingira gani Pendo?
Bwana Yesu amenitoa katika kifungo cha mziki wa dansi. Hakika mimi kabla ya kuokolewa nilikuwa sana mziki wa dansi umo ndani ya damu yangu sana, kiasi kwamba ulinitumikisha, mziki wa dansi ulinitumikisha kwa miaka mingi, nikafikia kiasi kwamba hata nikiwa nakula nikisikia mziki wa dansi, hasasa mziki wa dansi uliokuwa unanitumikisha ulikuwa ni ndombolo ya solo. Nilikuwa mziki wa ndombolo ya solo pamoja na Kibinankoi. Nilikuwa nikisikia hiyo miziki ikipigwa, hata kama ninakula nanyanyuka tu mara moja na ninakuwa na ugali mkononi, hata sijali kumeza huo ugali na mkanao. Tunakuwa na wenzangu tumekaa nao hapo tunakula, mimi najidaidai mara moja naingia chumbani. Huko chumbani kunakuwa na kabati lina kioo tu kikubwa kiasi kwamba unaweza kujiona kwa mwili mzima.
Sikiliza.
Nikifika huko chumbani sasa, kioo ni kikubwa, najiona mwili mzima, nitacheza humo ndani mziki wa dansi, ninajiangalia, nageuka huku na huku, nakata viuno sana kwa ajili ya mziki wa dansi.
Huku unajiona kwenye kioo.
Huku najiona kwenye kioo. Hasa mziki wa dansi ukanitumikisha hivyo kiasi kwamba hata nikiwa bafuni naoga ninakuwa nimejipaka sabuni kichwani, machoni kote, nikisikia Kibinankoi inapigwa tu naacha hata kuoga, hata sijali kama
Kumekucha.
Sasa nilikuwa siwezi kucheza kwenye daladala, labda najitikisa, lakini napata tu natikisa kichwa, nasema laiti huu mziki wa dansi ungenikuta nikiwa ndani ningecheza kweli, lakini sasa nakuwa natikisa tu kichwa. Sasa baada ya kuokolewa kweli nimeokoka, lakini sasa mziki wa dansi ukawa bado umo ndani ya moyo wangu. Mmoja mtumishi wa Mungu akasema kwamba kuna watu ambao kweli wameokoka lakini bado wanatumikishwa na mziki wa dansi. Leo nitafanya maombi kwa ajili yao, na kuanzia leo kiu ya mziki wa dansi itaondoka ndani mwao. Nilivyosikia hivi nikasema mtumishi wa Mungu kaniona mimi. Sasa akasema walio ambao wana tatizo la jinsi hiyo wasimame. Tukasimama tu, hatukuja hapa mbele, lakini tukasimama huko tukakuwa tumeketi, tukasimama juu. Mtumishi wa Mungu alivyoomba, nilivyotoka mahali hapo, tangu siku hiyo mziki wa dansi Ekibidankoi ikawa imekwisha. Ndombolo ya solo ndio sitaki kuisikia masikioni mwangu. Hata nikisikia mziki wa dansi wa aina yoyote nasikia ni kelele masikioni mwangu kiasi kwamba nataka kuchanganyikiwa vile. Lakini sasa napenda kusikiliza nyimbo zinazomtukuza Mungu, na ninatoa ujumbe kwa wale wote ambao walikuwa wana tatizo kama nilivyokuwa nalo, kwamba Bwana Yesu anaweza, kama jinsi alivyonitoa kwenye kifungo cha mziki wa dansi. Hakika wakimwamini kwamba yeye anaweza, nao atafanya kwao kama jinsi alivyofanya kwangu. Asanteni.
Oh, hallelujah. Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza.
Anaweza.
Mungu wetu, wewe ndiyo kimbilio letu. Neno lako linasema katika Zaburi 71 mstari wa kwanza, nimekukimbilia wewe ili nisiaibike milele. Waangalie watu wako ambao wamekukimbilia wewe sasa, na kusihi watu hawa wasiaibike, lakini ipate kudhihirika tena na tena kwamba wamekuja kwako wewe ambaye ni mwamba tena ni salama. Asante kwa sababu kwa neno hili utawaambia watu wako imani ambayo kwa hiyo wataweza kupokea muujiza wanaohitaji kutoka kwako katika jina la Yesu. Waangalie watu wengine kati ya watu hawa wamekuja mahali hapa kwa sababu ni maskini, ni fukara, hawana fedha, na fedha kidogo walionayo ni kwa ajili ya mahitaji mengine. Wameelezwa kwamba hawana budi kufanyiwa operation kubwa kubwa kwa gharama kubwa, hawana fedha za operation hizo, na fedha iliyopo ni kwa ajili ya mahitaji yao na familia zao. Na kwa sababu hiyo wamekata tamaa na kusema, tutapata wapi fedha kwa ajili ya kwenda kufanyia operation ya moyo India? Wamekata tamaa. Bwana, wewe ni Mungu wa watu wote, wewe ni Mungu wa maskini na matajiri. Na kama watu wamekata tamaa wakakukimbilia wewe, wewe utawaambia wasilie. Tunakumbuka jinsi ambavyo mjane mmoja baada ya kufiwa na mumewe alipobaki na mtoto wake wa pekee, naye akafa. Hatimaye ukakutana naye kwenye lango la mji ulioitwa Naini. Ulipomwona mama yule analia kwa jinsi ambavyo ni mjane na tena amefiwa na mwanaye pekee aliyekuwa anamtegemea, ukamwambia, mama, usilie. Na ukamwambia yule mtoto wake aliyekuwa amekufa, kijana, na kuambia inuka. Akainuka saa ile ile. Sasa nakusihi mkono wako wa kipekee sasa ukapate kuonekana waziwazi kwa wajane, kwa watu ambao hawana tumaini, hata ukawainue kutoka pale walipo na kuwapandisha juu, ukachukua mizigo yao kama walivyosema, njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sio tu kwamba wamekuja mahali hapa watu ambao wamekata tamaa kwa sababu hawana fedha kwa ajili ya mahitaji yao, Lakini wako watu wengine ambao wamewajalia kuwa na fedha, lakini wamegundua wao nao fedha haziwezi kukidhi mahitaji yote. Wametumia fedha zao kwenda nchi za nje, wamefanyia operation tena na tena, lakini matatizo yao yameendelea kuwepo kwao miaka nenda miaka rudi. Madaktari mabingwa kutoka nchi mbalimbali wamesema hakuna dawa, lazima watakufa. Na wako wengine ambao wao wana ukimwi na dunia nzima wamesema hakuna dawa ya ukimwi, wakimbilie wapi basi kama si kwako? Ndio maana kila mmoja kwa hitaji lake amekuja kwako sasa, akijua wewe muumba mbingu na nchi, hakuna gumu la kukushinda. Basi nakusihi uangalie watu wako na kusikia sala zao jioni leo katika jina la Yesu. Na wako watu wengine ambao wana matatizo mengine katika masomo, katika kazi, katika biashara zao, katika familia zao, hawana amani ingawa wana vyote. Bwana wa amani, lete amani kwa watu wako na lete kila kilichopunguka kwa watu wako, ijulikane waziwazi umesimama leo kuondolea mizigo yao katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu umesema lolote mwombalo aminini ya kwamba amelipokea nalo litakuwa lenu. Kwa imani tunakiri tumepokea kabla hata maombezi. Na Bwana, kwa jinsi ambavyo tumepokea, ukuu na uwezo wako ubarikiwe, kwa sababu siku ya leo ni siku uliyoichagua kututoa katika mahangaiko yetu. Ibarikiwe jina lako kwa sababu imekuwa hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu. Amen. Vizuri sana. Ujumbe wetu wa leo, mauti na uzima katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima katika uwezo wa ulimi. Biblia zetu zinasema katika Mithali sura ya 18. Mithali sura ya 18 mstari wa 20 mpaka mstari wa 21. Mithali 18 mstari wa 20 mpaka 21 tunasoma: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kaka zangu, dada zangu, tumehudhuria hapa jioni leo katika ibada yetu ya tatu siku ya leo ili tupate kulisikia neno. Imani huja kwa kusikia neno. Kama tutalifuatilia neno hili kwa makini, imani zetu zitapanda, tutajua yanayotupasa kufanya, na bila shaka kama tulivyosikia kwa wengine wakipokea miujiza kadha wa kadha, sisi nasi tutatoka hapa tukiwa tumepokea miujiza yetu katika jina la Yesu.
Katika maumbile yetu ni muhimu kuelewa kwamba sisi wanadamu ni tofauti na wanyama, ni tofauti na wadudu, ni tofauti na miti, ni tofauti na samaki na viumbe wengine wote tunaowaona. Kwa nini? Ni sisi wanadamu pekee ambao tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Angalia Biblia yako sasa katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sema wote, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Ndiyo. Miti haikuumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Wanyama hawakuumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Wadudu au ndege hawa nao hawakuumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Sasa kuumbwa kwa mfano na sura ya Mungu maana yake nini? Ni muhimu kuelewa kwamba ndani mwetu wanadamu kuna uwezo uliofichika wa kimungu. Sema wote, ndani mwetu wanadamu kuna uwezo uliofichika wa kimungu. Tena kwa nguvu. Aha, ndani yetu wanadamu kuna uwezo uliofichika wa kimungu. Tena ndio. Na uwezo mkubwa umefichika katika ulimi. Ndio maana maandiko yanasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa ulimi tunatamka maneno, kwa ulimi tunasema. Hivi sasa hivi nazungumza kwa sababu nina ulimi. Ukiondoa ulimi siwezi kuzungumza. Ulimi una sehemu kubwa sana sana katika kutufanya tuseme. Sasa kwa hiyo maandiko yanapozungumzia ulimi yanamaanisha mauti na uzima huwa katika uwezo wa kusema. Tuseme wote, mauti na uzima huwa katika uwezo wa kusema. Asante sana. Tukisema kwa nguvu zaidi ni rahisi hayo maneno yakazama ndani mwetu na tukaelewa haraka sana, tukaanza maombezi. Tuseme tena, mauti na uzima huwa katika uwezo wa kusema. Aha, tena kumbuka maandiko yamesema sisi Tofauti na wanyama, tofauti na wadudu, tofauti na miti. Tumeumbwa kwa mfano na sura ya nani? Ya Mungu. Sasa nisikilize vizuri. Mambo ya ajabu yanayotuzunguka ambayo yameumbwa kwa namna ya ajabu sana. Mungu aliyaumbaje? Kwa sababu tunaona mambo ya ajabu sana yakiwa mbele ya macho yetu. Wadudu wa ajabu wa kila namna, wanyama wa ajabu wa kila namna, miti na majani ya kila namna. Vyote hivi viliumbwa namna gani? Tunaona mwanga wa ajabu sana, tunaona jua la ajabu sana limeumbwa miaka maelfu elfu iliyopita, lakini hakuna siku tunaambiwa hata siku moja kwamba jamani, sasa hatutakuwa na mwanga kwa leo, Mungu analifanyia jua repair. Hatujaambiwa hivyo. Lakini mwanga wa mashirika haya ya umeme hauaminiki. Mara kwa mara tutasikia mashine hizi zimeharibika, magari haya yameharibika, kila kinachotengenezwa na mwanadamu kimeharibika, kinahitaji kufanyiwa repair, iwe ni kompyuta, iwe ni chochote. Mwanadamu ni dhaifu, vile vyote ambavyo amevifanya ni dhaifu. Hata akitokea mtu wa kujivuna kwamba yeye ni Mwingereza, yeye ni Mjapani, yeye ni Marekani, na akajifanya yeye yuko dunia ya kwanza, bado huyu ni dhaifu, ni mwanadamu, ni udongo. Uwezo wake ni mdogo sana kwa mwanadamu. Anapojifanya ni msomi sana wa sayansi, huyu ni takataka sana mbele za Mungu. Nani msomi wa sayansi leo anayetoka Japan, anayetoka London, anayetoka Washington, ambaye leo anaweza kusema ameweza kutengeneza hata sisimizi? Sisimizi, mdudu huyu mdogo. Hatujaona sisimizi yoyote, hatujaona mdudu mdogo hata kama ni nzi, tuambiwe made in United Kingdom. Hatujaambiwa kwamba haka kakuku kadogo kametengenezwa Japan. Hatujaambiwa kwamba huyu ndege mdogo ametengenezwa Marekani. Kumbe sayansi ya wanadamu iko wapi basi? Uwezo wao ni mdogo sana, lakini Mungu ameyafanyiza mambo hayo kwa namna ya kutisha na kushangaza. Na hata aliumba ndege wenye magamba katika miguu yao, akajua miaka ijayo nitawapa wanadamu maarifa ya kutengeneza umeme, na wataweka waya za umeme, na ndege wa angani watatua juu ya waya hizo. Na kwa sababu hiyo magamba ya ndege lazima yawe magamba ambayo hayawezi kupitisha umeme ndani ya ndege hao ili wasidhurike. Miaka mingi iliyofuata akawapa wanadamu maarifa ya ugunduzi wa umeme, lakini alikwisha waandaa ndege wa angani wakiwa na magamba ya kuwazuia kudhurika wanapogusa nyaya hizo. Kumbe maarifa ya kugundua umeme yametoka kwa nani? Yametoka kwa nani? Yametoka kwa Mungu. Huyu ndiye ambaye aliwapa maarifa wanadamu kidogo tu, wakaweza kugundua umeme, lakini yeye alikuwa na umeme zamani sana. Radi hii tunaiona inayomulika, wataalamu wa umeme wanasema ina volt milioni 10. Volti za umeme tunazoziona katika nyumba zetu tunazotumia za kawaida inakuwa volt 240, volt 220 ndio tunatumia katika majumba yetu kwa matumizi ya kawaida. Radi tunaiona katika anga inakuwa na umeme unaofikia volt Milioni 10. Ndio maana watu wa zamani waliokuwa wanajaribu kuchukua ule umeme kutoka katika radi halafu kuutumia walikufa wengi sana, kwa sababu hawakujua nguvu ya umeme iliyoko katika radi. Mungu aliumba umeme, alitengeneza umeme kabla wanadamu hawajakuwa na lolote, akawapa maarifa kidogo sana, wakatengeneza umeme tunaofahamu leo. Sasa huyu Mungu ambaye amefanya mambo makubwa sana kuliko wanasayansi tunawafahamu, aliyofanya mambo makubwa sana kuliko wanadamu tunawafahamu, aliumbaje mambo haya ya kushangaza sana? Mbingu na nchi, mwanga tunaouona, sayari tunazoziona, miti na wanyama na wadudu. Biblia inasema aliumba kwa neno. Mungu akasema. Tuseme wote, Mungu akasema. Aliumba kwa ulimi. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 24 tunaona jinsi Mungu alivyoumba. Hatuna muda wa kusoma mistari yote hiyo, lakini aliumbaje? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aliziumba namna gani? Mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Tuseme wote, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu kwa ulimi, kwa maneno yaliyotoka katika kinywa chake akasema, ikawa. Mstari wa 6, Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Amesema, ikawa. Mstari wa 9 kuendelea. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mstari wa 11, Mungu akasema nchi na itoe majani, mti utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mfinyanzi, neno Adamu maana yake udongo wa mfinyanzi. Ndio maana tunaitwa wanadamu, tumetokana na udongo wa mfinyanzi. Halafu akapulizia pumzi ya kimungu ndani ya mwanadamu. Hiyo ndiyo tofauti ya mwanadamu na samaki, ya mwanadamu na tembo, ya mwanadamu na simba, ya mwanadamu na miti na ndege warukao. Viumbe vingine vyote hivi vimeumbwa kwa Mungu kusema, lakini mwanadamu ni more complicated. Mwanadamu yeye ni wa tofauti, ana kitu cha ziada. Ilimbidi Mungu kufanyiza kwanza sanamu ya udongo, na baada ya hapo Biblia inasema akapuliza pumzi ya uhai wake Mungu ndani ya mwanadamu. Ndio maana tunasema ndani yako wewe unanisikiliza saizi iko pumzi ya Mungu. Hii pumzi ya Mungu haiko ndani ya samaki. Hii pumzi ya Mungu haiko ndani ya tembo. Hii pumzi ya Mungu haiko ndani ya ndege. Hii pumzi ya Mungu haiko ndani ya miti. Ndani yako iko pumzi ya Mungu. Maana yake nini? Ndani yako uko uwezo wa kuumba. Haleluya! Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Ndio maana lazima tujihadhari sana tunazungumza nini na ndimi zetu. Kile tunachokizungumza tunakiumba kwa Ndimi zetu wenyewe. Tunachokisema tunakiumba, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano na sura ya nani? Mungu akasema ikawa. Kwa hiyo ukisema kwa mdomo wako haiwezekani kabisa kupona ukimwi, umeumba tayari, hutapona ukimwi milele, umeumba. Na ndiyo maana duniani sehemu ambazo watu wako hapa ambao wanatumia ndimi zao vibaya, Uingereza, Marekani, sehemu mbalimbali hizo wanazosema ni nchi zilizoendelea, wanatumia ndimi zao kusema haiwezekani kufanyika miujiza leo. Na ndiyo maana hawaoni miujiza, kwa sababu wanaumba kwa midomo yao wenyewe. Wanasema haiwezekani, kwa hiyo wanaumba haiwezekani. Kwa hiyo wanasema inawezekana tu mtu kupona mpaka afanyiwe operation, afanyiwe uchunguzi, akatwekatwe matumbo yake. Kwa hiyo wanapona kwa kukatwakatwa matumbo yao, kwa sababu hicho ndicho wanachokiumba. Nimezunguka dunia nzima na hawa skeptics, watu ambao wanabisha kwamba hakuna miujiza leo, angalia midomo yao, angalia wanasema nini siku zote. Wanasema jihadharini na watu wa leo leo ambao wamekuja na kuzungumza miujiza, miujiza. Jihadharini na makanisa ya leo leo ya siku hizi ambayo yanasema miujiza, miujiza, miujiza. Miujiza sio ya makanisa ya leo, miujiza ni ya kanisa la kwanza. Biblia inasema Mungu akasema, tayari muujiza. Biblia ni kitabu cha muujiza. Tangu Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza ni miujiza mpaka Ufunuo. Ukiondoa miujiza hubakiwi na Biblia yoyote. Na ndiyo maana ninahubiri miujiza London, ninahubiri miujiza Washington, ninahubiri miujiza New York, ninahubiri miujiza kila mahali. Ninawaambia Ukristo ni miujiza. Haleluya! Na nimekwenda Denmark mwaka jana. Nimefika Copenhagen, watu hawa wanajifanya wameendelea sana. Sio tu wanajifanya wameendelea sana watu wa Danish, watu wa Denmark, lakini wanajivuna sana. Wanasema wao ni watu weupe kuliko watu wote weupe duniani. Wanasema Mdanish, mtu wa Denmark ni mweupe sana kuliko Mwingereza. Wanawadharau Waingereza, wanawadharau Marekani. Wanasema wao ni weupe kuliko watu wote duniani. Wa Danish shauri hawataki kusikia habari za Mungu, hawataki kusikia habari za miujiza. Wana pesa, wana maendeleo, na wanasema miujiza, miujiza kitu gani? Siku moja nilipokuwa Copenhagen pale, akaniambia, mhubiri, umekuja kwetu, nchi hii ni ngumu sana. Sisi wahubiri hapa tukiwaambia watu kwamba do you believe in Jesus? Do you believe in God? Je, unamwamini Yesu au unamwamini Mungu? Wanasema I believe in myself. Wanasema najiamini mwenyewe. Huyo ndiye Yesu, wanajiona ndio wenyewe. Mungu ndio kila kitu. Kwa sababu wana pesa, kwa sababu wana uwezo. Wakasikia kwamba anakuja mhubiri kutoka Tanzania, anakuja kuhubiri habari ya miujiza, anakuja kutoa pepo kwa jina la Yesu, anakuja kuponya magonjwa kwa jina la Yesu. Wakapuuza, wakasema anatoka wapi? Tanzania. Wakasema ushu, Tanzania nchi maskini, omba omba, kila siku inapitisha kopo kwa watu kwetu wa Danish, tunawapa msaada wa kila namna. Denmark hapa inaleta misaada ya kila namna katika nchi yetu, kwa hiyo wanatudharau sana, sisi ni omba omba.
Nikasema mimi nimekuja Denmark, mimi sio omba omba, sikuja kuomba senti yenu hapa. Na nikamwambia kama serikali ya Tanzania inaomba kwenu ni yenyewe, mimi nimekuja kwa jina la Bwana hapa Denmark. Na mwandishi wa habari mmoja akaniuliza akasema, ehe, nimesikia Bishop Kakobe, wewe unatoa pepo kwa jina la Yesu, unaombea watu kwa jina la Yesu. Akaniambia hapa kwetu Denmark hakuna mapepo kwa sababu ni nchi iliyoendelea. Akasema kule Afrika kwenu kuna mapepo kwa sababu you are very uncivilized. Ninyi ni watu ambao hamjaendelea, kwa hiyo kuna mapepo huko. Ninyi ni watu ambao mko hoi hai, mko hivi hivi tu na matatizo. Nikawambia hapa Denmark kama mnasema mmeendelea, hamjui kwamba shetani naye ameendelea sana. Kwa hiyo kwenu mna mapepo yaliyoendelea kiasi kwamba hamyajui. Nikawaambia njoni wa Danish, halafu nitawathibitishia kwamba matatizo mengi mnayokwenda kufanyia operation chungu mzima yanatokana na pepo tu, halafu kwa jina la Yesu pepo wale watatoka. Na nikawaambia hawa skeptics, nikawaambia njoni, njoni msikie habari za uzima. Nikamwambia hapa hakuna operation. Kwa nini upigwe operation kisu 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 mpaka kila mahali unaonyesha, angalia kovu hili, kovu hili, kovu hili, kovu hili, kovu hili. Hayo si mapenzi ya Bwana. Wewe nisikilize, kisu ni kwa ajili ya mikate. Sema kisu ni kwa ajili ya mikate. Tena mshike mkono jirani yako, mwambie wewe ni mkate. Aha, wangapi wanaamini wewe ni mkate? Waacheni wazungu wawe mikate. Amen. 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 Ndiyo maana ninahubiri injili ya kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza lilikuwaje? Sina fedha wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Na tukizungumza habari za Yesu Kristo, kama tunamwamini Yesu, maana yake tunaamini miujiza. Kwa sababu maisha ya Yesu tangu dakika ya kwanza mpaka ya mwisho alipotoka duniani yalikuwa ni maisha ya miujiza. Akakutana mwenye ukoma, akasema ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akasema nataka, takasika, full stop. Hakuna x-ray, hakuna ultrasound, hakuna takataka hizi. Oh, naona kama video, hamna video hapo. Nataka takasika, ukoma. Shh. Na anakutana na mtu aliyekufa, anasema amekufa siku nne kaburini, anasema Lazaro, njoo huku nje. Tayari Lazaro amekuja, amefungwa sanda na leso, alafu anawaambia mfungueni, mwache aende zake. Huyu ndiyo Yesu anayemhubiri. Yesu anasema nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Na kitu kinachomtofautisha Yesu Kristo na mitume au manabii wengine duniani, Ni jinsi alivyokufa akafufuka. Mitume na manabii wengine wamekufa, ndiyo mwisho pia, mwisho mwisho. Yesu pekee alikufa akafufuka. Oh, mshangilie Yesu jioni leo. Amen. Amen. Nakumbuka huyu Yesu ninayemzungumza sio Isa bin Mariam, hapana. Unajua, nimethibitisha kwamba nikitamka juu ya pepo, pepo ninakutoa kwa jina la Isa bin Mariam, atanipiga mateke mpaka useme Yesu. Kumbe Yesu na Isa bin Mariam ni tofauti. Amen. Kanisa sema amen. Kanisa sema amen. Kanisa sema ya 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 ya. Oh, haleluya. Na mtu mmoja, watu wengi wapumbavu sasa hivi wanafananisha makanisa haya ya siku hizi mapya mapya. Wanasema, hey, mmesikia kanisa hilo la Uganda wamejichoma, wameunguzwa moto. Ehe, na nyinyi Full Gospel mtaunguzwa moto. These people are foolish. They cannot reason even simple simple things. Watu hawa wajinga, wapuuzi, hawezi hata kutumia mantiki na kuweza kufikiri na kupata majawabu ya mambo madogo madogo. Tatizo si makanisa mapya. Kanisa hili la watu waliokuwa wanajiunguza kule Uganda limetokana na Katoliki. Analysis, wewe kama ni mtu wa chuo kikuu unafanya kitu analysis, sio unaropoka ropoka tu upuuzi. Unafanya uchunguzi. Padri aliyekuwa Katoliki ametoka Katoliki, hao ndio waliokuwepo huko. Hata wakati wamekuta watu wamejiunguza, wamekuta masanamu ya Bikira Maria na marozari chungu mzima humu ndani. Sasa hivi sio kuuliza Full Gospel kuna matatizo gani. Full Gospel hamna matatizo. Amen. Nasema kwa jina la Bwana, tatizo liko Katoliki. Na watu hawa wanadai Katoliki ndiyo kanisa mama, ndiyo kanisa la kwanza. Hili sio kanisa la kwanza. Na yuko mwandishi mmoja wa BBC hapa, peleka habari hizo dunia nzima. Na mwandishi wa BBC, waambie watu hawa tatizo liko Katoliki. Na tatizo liko wapi? Ndiyo, watu hawaridhiki. Katoliki wanasema hakuna miujiza leo. Hakuna miujiza leo. Wanataka kusali tu, kufanya watu waingie na madesturi na mazoea tu. Ukiingia unajua utasali nini, utamaliza wapi, utafika wapi, unarudi hivyo hivyo na mateso yako na magonjwa yako. Amen, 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 amen. Basi. People are tired of these traditions. Watu wamechoka na mapokeo. Watu wanasoma Biblia leo, watu ni wasomi.
Wanaangalia Biblia, wanaangalia Biblia, wanaona Yesu alibadilisha maji kuwa divai. Wanaangalia Biblia kwamba Yesu alifanya miujiza. Wanaingia Katoliki, wanaambiwa hakuna miujiza, jihadharini na Kakobe na wa uongo. They shift from that Catholic, wanafuata Kakobe. Na wanasema hili kanisa la kwanza, hili kanisa la kwanza, hili kanisa la kwanza, mbona tofauti na kanisa la mitume? Hawa wanatuambia miujiza iliisha nyakati zile, siku hizi hamna miujiza, wakati Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Kwa sababu hiyo watu leo they are more intelligent. Watu leo Afrika wameelimika zaidi kuliko nyakati zile ambazo wamishonari walileta dini hapa. Watu wamesoma zaidi kuliko nyakati hizo. Kwa hiyo hawaridhiki, wanatafuta, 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 wanatafuta. Hawaridhiki na kitu hiki cha mapokeo cha wazungu. Wanaridhika, hawanatafuta, wanatafuta, wanatafuta. Wanaamini kile cha Biblia ndicho cha kweli. Sasa tatizo linalokuwapo ni pale watu wanapotafuta, kwa sababu siku hizi ni wengi, wanapoangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi ndio tatizo, au wanapotoka Katoliki halafu wanakaa wenyewe wenyewe, kama ilivyokuwa Uganda, vipofu wanaongozana vipofu kwa vipofu, bado wanabaki na masanamu yale yale na rozari zile zile. Ujue lazima kutatokea matatizo. Hawa wakitoka wanatakiwa kuja kwa Kakobe wasikie neno. Hapa padri akitoka Katoliki hatakiwi tena kuhubiri, anatakiwa kukaa chini ajifunze ABCD, ajifunze kwamba leo hatuombi kwa kutumia sanamu ya Bikira Maria, tunaomba kwa jina la Yesu basi. Hivi gospel inakukasirisha? Injili inakukasirisha? Usikasirike, wewe rafiki yangu sana, usikasirike, usikasirike. Hapa nataka kukusafisha safisha kidogo kabla ya muujiza wako. Usikasirike. Ukikasirika nitakuacha hapa, utakosa muujiza wako jioni leo. Usiseme anasema, oh, anazizungumza dini zetu. Hapa anazungumza Bible, usizungumze dini yako. Biblia inasema mkimwomba Baba kwa jina langu. Angalia maneno haya. Kumbe hili ndio tatizo la watu kujiunguza jiunguza moto. Kwa hiyo ninawapa challenge, ninawapa changamoto Katoliki. Kama hawataki watu waendelee kujiunguza jiunguza, wahubiri injili yote. Amen. Hapa iko injili yote. Watu watajiunguza namna gani hapa? Watu wanaweza kujiunguza hapa? Watu wanaweza kuchoma moto hapa? Allah. Ili kuwafanya watu wasijiunguze moto kama Uganda, Katoliki ninatoa changamoto tangu kwa papa mpaka kwa kardinali hapa, hubirini injili ya kweli. Ndio kinyume chake maisha ya watu haya, watu wa namna hii, mtakuwa accountable, mtatoa hesabu mbele za Bwana. Kwa nini tunawaambia uongo uongo? Tuwape Biblia wasome, tusiwape misale za waumini. Kama tunasema tumejengwa kwenye msingi wa Petro, Petro kivuli chake kiliponya watu. Ndio Kama wanasema papa wao wa kwanza ni Petro, yo yo yo. Petro anasema sina fedha wala dhahabu, lakini hiki nilicho nacho ndicho nikupacho kwa jina la Yesu. Simama uende. Amen. Kama angekuwepo papa wa namna hiyo, kusingekuwa na haja madhehebu haya, kwa sababu tuna papa wa namna hiyo. Ndio maana leo iko full gospel. Wakati wa kudanganywa danganywa na wazungu hawa kwamba makanisa mapya mapya ndio analeta matatizo. Mimi natoa injili hapa kwenda kuwasafisha wazungu wale kule. Wakati wa ukoloni mambo leo umekwisha. Africans are more civilized than Europeans. Hallelujah. La. Watu wazungu wanatudanganya nini hapa? Katika dini zao huko ndio wanafungisha ndoa za watu wanaolawiti, watu waume kwa waume, mashoga wanafungishana ndoa kwa ndoa, zimejaa Ulaya kila mahali. Mtu mmoja anapiga kampeni kule Uingereza, anasema mkinichagua mimi nitahakikisha serikali inahalalisha ndoa za mashoga Uingereza. Hiyo ndio, hao ndio wanasema wameendelea. Wameendelea nini? Ndio maana tuna Roho Mtakatifu anaunda makanisa mapya kwa ajili ya kuleta uamsho na kuturudisha katika kweli ya kanisa la kwanza. Na hii haiwezi kuzuilika. Hata mkipiga kelele na propaganda zenu, jihadharini na makanisa hayo ya mapya mapya, mtaungua moto. Njoo uone hapa, hii ni ibada ya tatu leo tu. Angalia kushoto, angalia kulia. Na piga kelele wa Tanzania, wakati wa kudanganywa na wazungu umekwisha. Tena tena, makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Sasa nisikilize. Muujiza unaweza kuupata wakati wote ukiutumia ulimi wako sawa sawa. Usiutumie ulimi wako kama wazungu wanavyotumia. Wazungu wanasema there cannot be miracles this time. Hawezi kuwa na miujiza saizi, hawapati muujiza wote. Nikawakusanya watu wale wa Denmark, nikahubiri, nikawaambia kwanza tengenezeni ndimi zenu, tamkeni mambo mazuri, tamkeni kwamba wako pepo, tamkeni wako pepo, hamwajui pepo. Nikawafundisha juu pepo, nikawaambia tamkeni wako pepo, na pepo wanaweza kutolewa ndani yenu kwa jina la Yesu. Wakatamka hivyo, wakasema pepo ndani mwetu kwa jina la Yesu Kristo mmeshindwa, hama. Wakaanza kupigwa mieleka hapo wazungu kuliko unavyofikiri. Na akipigwa mieleka akiinuka, anakuja anasema, Bishop, congratulations, I'm feeling very much alright. Askofu, hongera, najisikia vizuri sana. Unajua nimefanya operation 6, lakini saizi oh, I'm so much relieved. Saizi najisikia safi kabisa kila mahali, matatizo yalikuwepo lilikuwa dude limetuna hapa yote yamekwisha. Yes, namwambia ndio, mapepo haya yametolewa kwa jina la Yesu. Unaona, walipobadilisha maneno waliokuwa na yatamka, wakapata miujiza yao. Uko tayari kubadilisha kauli yako jioni leo? Uko tayari kubadilisha kauli yako jioni leo? Usiseme mimi nitakufa kwa ukimwi tu, hakuna dawa duniani, hakuna dawa ya ukimwi. Kwa Yesu iko dawa. Yesu amesema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Kwa sababu hii, anza kubadilisha ulimi wako, Anza kutamka maneno positive, anza kutamka maneno mazuri kwamba ukimwi ndio umenitafuna kila mahali, lakini sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Anza kutamka kama mtu yuko katika Zaburi 118 mstari wa 17, anasema sitakufa tena. Wait, you missed a good chance to sing a song. Umechelewa kuimba wimbo huu.
Jina la Yesu, oh, ah, jina lisifiwe. Jina la Yesu, oh, ah, jina lisifiwe. Jina la Yesu, jina lisifiwe. Jina la Yesu, jina lisifiwe. Jina la Yesu, jina lisifiwe. Sitakufa, oh, ah, bali nitaishi. Ah, oh, ah, bali ah, bali nitaishi. Ah, oh, ah, bali nitaishi. Jina la Yesu, oh, ah, jina lisifiwe. Jina la Yesu, oh, ah, jina lisifiwe. Jina lisifiwe. Oh, ah, jina lisifiwe. Jina la Yesu, jina lisifiwe. Sitakufa bali nitaishi.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Isikilize tena na tena